Habari za leo. Shalom. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninalo neno kwa Watanzania wenzangu. Watanzania wenzangu nikimaanisha kwamba hata serikali ya Tanzania ambao wanaweza kupata neema muda, wakati wa saa wa kulisikia neno hili, kwamba ni jambo lisilopingika kwamba Tanzania yetu hii nchi pendwa inayo tunu ya amani kabisa. Mwenye kupinga hili basi ana lake jambo. Tunu yetu hii ya amani Tanzania haikupatikana just by coincidence, yani kwa bahati mbaya tu. Hapana, inaeleweka kwamba imetengenezwa. Amani tulionayo wa Tanzania imetengenezwa, imelindwa. Asiyejua haya pia naye ana lake jambo. Lakini pia Tanzania yetu hii haiko mbinguni. Yaani namaanisha kwamba Tanzania yetu hii si kwamba iko separate, si kwamba iko kisiwani au mbinguni. Tanzania yetu hii iko duniani na imepakana na majirani mbalimbali wenye tunu ya amani, wengine tunu ya amani kwao tayari imeshapata dosari. Tanzania yetu hii inao maadui. Maadui wanatoka wapi? Maadui wanatoka sehemu mbalimbali, kona mbalimbali, kwa sababu ya wivu kutokana na tunu ya amani tulionayo. Wanatamani sana na Tanzania ingekuwa miongoni mwa mataifa yaliyokwisha kuipoteza tunu hii inayoisemea ya amani. Maadui wanatamani hivyo. Kwa nini wanatamani hivyo? Pasipo shaka wanakuwa na sababu. Mwingine wivu, lakini mengine ni mambo ya ndani zaidi ambayo unaweza kuyaelewa au usielewe. Lakini pointi ya msingi ni kwamba si kwamba ni shwari kiasi hicho. Sasa basi, pamoja na hayo yote, katika taifa letu la Tanzania hili tunayo neema nyingine, tunazo baraka nyingine za watumishi wa Mungu waonaji, kama Bishop Kaendaguza huyu anayeongea au huyu anayeongea, waonaji waliopewa jicho la kuona katika roho na kuonyeshwa na Mungu yaliyopo, yanayokuja, twaweza kuyaona katika roho. Sasa nikisema katika roho, bila shaka mwingine hapa atajiuliza hamna kitu. Unaruhusiwa kusema chochote kile. Tuna uhuru wa kuzungumza na kuchangia. Unalochangia pia wazo fulani, neno fulani linanisaidia pia.
Kwa hiyo watumishi wa Mungu Tanzania wapo wenye uwezo wa kuona. Taifa haliwezi kuingia katika changamoto bila kuwepo watu wa kuona kitakachotokea. Ni kama tunavyoona sasa. Lakini Mungu akishaonyesha kwamba kutatokea hili, maana yake ni nini? Anawapa tahadhari, wakati huo akizuia lile ambalo lingetokea. Anaweza akazuia endapo mtachukua hatua za kiroho, taifa kutubu, taifa kuingia magotini, taifa kumwamini Bwana, taifa kuwaamini manabii wa Bwana, taifa, wananchi kuwaamini manabii wa Bwana. Ni kweli kila penye original na feki zipo. Ni kweli kwamba kuna watumishi wa Mungu ambao labda iko hivi na hivi na hivi na hivi, lakini pia kuna watumishi wa Mungu, usisahau hilo kwamba kuna watumishi wa Mungu ambao bado wapo katika taifa hili, wanaona kwa jicho pevu. Sasa basi, inapotokea Mungu basi akamuonyesha mtumishi wa Mungu jambo hilo fulani ambalo linaviashiria vinavyoweza kuleta vurugu ndani ya nchi, Watanzania, kila mtu kwa nafasi yake, ni muda wa kupiga magoti, ni muda wa kuvaa magunia, ni muda wa toba, sio muda wa kubeza. Kwa nini? Nimetangulia kusema kwamba hatuko Tanzania, hatuko kisiwani. Taifa letu haliko mbinguni, kusema kwamba yanayowapata wale na wale wale, yale yanayowapata wale na wale wale. Sasa wale wale bila shaka itakuchanganya kidogo, sijali. Hii Roho Mtakatifu atakukumbusha, utakumbuka. Kwa hiyo si kwamba yanayowapata wengine Tanzania hayawezi kuingia. Kama una hisia za namna hiyo na akili za namna hiyo, basi niombe Mungu akuvushe viwango vya ufahamu kidogo. Yanaweza kulipata Tanzania the same yale yanayowapata wengine, endapo taifa likibweteka, endapo tukibweteka na kutokuamini kinachosemwa. Kwa ni jambo la muhimu sana kwamba linapokuwa limetoka neno la kimungu lenye tahadhari fulani kwa taifa, ujumbe huo uchukuliwe serious na utendewe kazi. Kazi zipi? Taifa wanaolipata hilo neno wote kwa pamoja ni kuchukua hatua ya kusugua magoti. Namalizia nikisema hivi, taifa la Tanzania haliko kisiwani, haliko mbinguni. Narudia tu, haliko mbinguni. Kusema kwamba yale yanayowapata wenzetu huko na huko, tunajua kwamba hayawezi kuwapata Watanzania. Never. Yani never. Never, kwa maana kwamba yanaweza pia yakawapata Watanzania, yanaweza yakatupata kama hatuwezi kuchukulia mambo serious, tukaendelea kufikiri kwamba tunayo amani, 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 amani. Kitu kumbuka kwamba wachafuzi wa amani hawaipendi amani yetu. Tayari tumeonyeshwa, tumeanza kuona viashiria hivyo. Maombi yetu ni kwamba Mungu aibariki Tanzania, ailinde Tanzania, ailinde Afrika. Amen. Shalom. Bishop Kaindaguza hapa naongea.